Msindima, leo nataka utoke nje. Toka nje. Sindima, kukaa ndani sio suluhisho la matatizo. Kama kiongozi unatakiwa usimame kwenye nafasi yako, ukabiliane na kila aina ya tatizo. Kukaa ndani huwezi kumaliza matatizo. Kwa hicho ulichokifanya kama kiongozi, umekosea sana. Pia nimekuongezea mlinzi mpya ambaye ni huyo hapa, ambaye ataungana na wale walinzi wako wa zamani.
Asante mama.
Asante.
Karibu kwenye himaya yangu. Unakula kula tu ovyo hapa.
Hamna mtawala wangu. Kama unavyojua, chakula chochote kabla hujapatiwa kwa ajili ya kula ni lazima nikikague mimi kwanza, ili kama kina madhara basi nianze kuzulika mimi, na ndio hivyo nafanya sasa.
Kula kistaarabu ndo nakula namna hiyo. Peleka ndani.
Nafikiri tumemaliza, kila mmoja anaweza kaendelea na shughuli zake. Sindima,
Bema.
Tuna wakati mgumu sana. Tunatakiwa tutumie nguvu, akili na maarifa ili kuweza kumdhibiti Agoni. Sasa tunafanyaje?
Mimi naona kwa kuwa tuna mlinzi mpya sasa hivi, tumtumie yeye ili kumpata Agoni.
Ewa. Hilo pia ni wazo zuri. Mimi naona kupitia huyu mlinzi mpya na anakwenda kuongeza nguvu sasa, Agoni ataingia mikononi mwetu.
Mimi ninachoona hapo, mmoja wenu angeongozana na hao walinzi, kwa sababu Ngalipa alikuangusha mbele yako.
Sawa, hilo nalo pia ni wazo zuri. Kwa hiyo Msindima utaongozana na kina Ngalipa pamoja na huyu mlinzi mpya, na wewe pia ukachangia kuongeza nguvu.
Sawa mama, ngoja niende.
Sawa. Sindima, naona safari ianze.
Sawa.
Ila huko kunatakiwa umakini. Lile kosa lilofanyika mara ya kwanza lisijirudie tena. Ngalipa, naomba ukawe makini. Ninakutegemea. Ninaamini uko vizuri. Utafanya kazi vizuri. Nawatakia safari njema.
Ongoza mwenzio.
Mbwa msaliti kwa mara nyingine tena ndani ya mikono yangu. Malikia, hatimaye mbio za sakafuni. Vipi? Tumtupe afie kwenye haya makorongo au tumrudishe katika himaya?
Twende naye nyumbani. Adhabu yake ataikuta huko huko.
Karibu. Upo? Nipo. Karibu mpango. Yapo mapya. Katika pitapita zangu nikakutana na Agoni, Msindima na walinzi wake. Lakini sio shwari.
Kwa nini?
Agoni nimemkuta ni amepigika vibaya mno, anavuja damu. Yaani yule kama akipona yule. Sijui maana sio kweli kipigo. Yaani sijakuelewa. Usichoelewa hapo nini? Na yani hapo kwa jinsi pale nilivyoona. Na wadai kabisa wanampiga kwa mke wa chifu. Na akimpeka kwa mke wa chifu atakachofanya huko sijui. Wewe vipi sasa? Ajabu nini hapo tushangae?
Mama! Mama! Mama!
Hey!
Njoo!
Kazi nzuri sana. Hatimaye leo Agoni yuko mikononi mwetu.
Msaliti. Mbwa msaliti.
Haya. Pelekeni mkamhifadhi kwa ajili ya kusubiri hukumu yake. Mtoto wa chifu.
Abe mama.
Hatimaye Agoni yuko mikononi mwetu.
Ndio.
Na adhabu tuliyopanga kumpa ni ya kifo. Lakini ujue wanaimaya hawatatuelewa. Kwa kumuua hadharani itaonekana tunatumia madaraka yetu vibaya. Sasa basi, hukumu ya kifo iko pale pale, ila tutatumia mbinu mbadala.
Mbinu gani hiyo mama?